Shehe, nilikuwa nazungumza na Clatous Chota Chama, naambia baba, tumaini letu pekee pale mbele kwenye upande wa burudani tunakutegemea ndugu yangu. Akaniambia usiwaze. Narudia tena, Simba Sports Club haijapewa ndege, haijapewa usafiri.
Niseme hivi.
Narudia tena, Simba Sports Club haijapewa ndege, haijapewa usafiri.
Niseme hivi.
Kitendo cha kutopewa, kitendo cha hii bonus kutupitia kushoto hatujakipenda, lakini kama itatolewa bonus wapewe wote. Kwa hiyo kitendo cha kutopewa hiyo bonus, kitendo cha kuto kuona ndege ya mashabiki wanaoenda Cairo wakati tuna wenzetu wanapita Karume wanatutambia, ni kitendo ambacho tunakilaani, ni kitendo ambacho nafikiri serikali inatakiwa liangalie vizuri na kuona kwamba Simba Sports Club ndo icon. Sasa kama huyu ndo mwanzilishi, ndo icon ya mpira huu, sasa hivi tunapata burudani, tunafurahi. Sawa, ni kwa sababu gani? Simba ameonyesha, ameprove, na sio kwa bahati mbaya, consecutively amecheza robo finali tano, sio ndogo.
Yes, bwana, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa maeneo yako ya kujidai. Mimi nakufahamu, ila ambaye anakufuatilia sasa hivi kutoka ndani ya Simba Fans TV hakufahamu. Kufahamishe ni nani, ni shabiki wa timu gani, lakini pia unatokea maeneo gani, kabla kwenda kuzungumza kile ambacho kimetuleta siku ya leo.
Bwana, mimi naitwa Titus Swaga, ni mpenzi, shabiki na mwanachama mtarajiwa wa Simba Sports Club.
Mwanachama mtarajiwa. Kwa nini mtarajiwa?
Ni kwa sababu bado mchakato wetu wa kupata kadi ya wanachama rasmi bado haujafanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafuata maelekezo ambayo klabu imetupatia.
Bado haujapitishwa.
Ndio utaratibu ambao unatakiwa tuufuate tukiwa kama wana Lunyas.
Ndio.
Yes.
Bana, tuongee kidogo kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea siku mbili tatu mtandaoni. Wanasimba mlionekana kweli kuhamaki mara baada ya serikali kutoa ndege kwa ajili ya wapinzani wenu, watani wenu, mashabiki wao kwenda kusapoti pale South Africa kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini nyinyi kwenye tamko hamkutolewa. Jana taarifa ambazo zilitoka kwamba na nyinyi mmepewa ndege. Vipi, unatamani kuwa miongoni mwa mashabiki ambao unatarajia kuiunga mkono Simba pale nchini Misri?
Of course, nikitazama swala hili ambavyo limekaa, halijakaa vizuri, halijakaa kibusara ambayo tulitegemea. Kwa sababu mimi ninachoamini, heshima ya mpira wa Tanzania imeletwa na Simba Sports Club. Ukitazama ndugu mwandishi, kwa wastani wa miaka 5 mpaka 6 mpaka 7 Simba Sports Club wamekuwa wakishiriki michuano hii. Hakuna support, direct support ambayo imewahi kutolewa especially ya kusafirisha mashabiki kwenda sehemu yoyote. Utakuwa we mwenyewe utakuwa ni shahidi kwamba safari zote ambazo nje ya nchi, kama Simba inacheza CAF Champions League nje ya nchi, Simba Sports Club kupitia wanachama wake wamekuwa wakisapoti, whether ni klabu ina support na wanachama wenyewe tunajishika, tunaenda kuipambania timu yetu ipate matokeo uwanja wa ugenini. Sasa linapokuja swala kama la robo finali ambapo timu zote mbili tumepata bahati ya kwenda, nafikiri ni swala zuri kama taifa kuliangalia kwamba kama tunatoa sapoti tusibague.
Kwamba unataka kusema mmebaguliwa ama
Ndo maana nalizungumza kutoka ndani, nasema hivi, kama sapoti ya fans sawa, kwenye engo ya usafiri inatolewa kwenda sehemu yoyote, whether ni ndege au mabasi, hakuna haja ya kubagua timu, zipatiwe usafiri timu zote kama itatolewa. Nafikiri sio, yani ukiangalia sio haki yetu wana Simba au hizo timu nyingine kupewa hiyo favor, lakini kama favor inatolewa kulingana na jitihada ambazo tumezitoa, nafikiri busara ni kuzipatia timu zote. Sasa ukimpatia mmoja alafu ukamnyima Simba Sports Club ambaye kwenye jitihada za kufanya mpira wa Tanzania ufike hapa ulipo, ndiye mpambanaji, ndio icon, kwa sababu unapozungumzia icon ya mpira wa Tanzania ni Simba Sports Club. Sisemi hivyo kwa sababu ni mwana Simba, nasema hivyo kwa sababu ndio ukweli. Aliyeipeleka sawa nuru hii au mwanga huu wa taifa kwenye michuano hii ni Simba Sports Club. Ukizingatia kila msimu tumekuwa washiriki bora na tumekuwa tunafika hatua za robo finali. Sawa. Sasa hili ambalo limejitokeza baada ya first league kuja second league sio sahihi, sio zuri.
sio zuri? Lipi hilo? Hebu mzee, kama unaficha ficha hivi, hebu jaribu kutuweka wazi.
No. Sifichi. Simba Sports Club safari ya Misri, mashabiki wake kutopewa hiyo favor ambao wamepewa timu nyingine sio sahihi.
Tamko jana hukulisikia la Mheshimiwa Naibu?
Sasa tamko linakuja baada ya kelele zetu, yani baada ya sisi kuhoji, baada ya sisi kukosoa, ndio tamko linakuja, kitu ambacho sio sahihi. Wakati wana make hiyo decision kwamba Tutawapeleka mashabiki hawa South Africa. Walitakiwa kufikiria kwamba mashabiki wa Simba nao waongezewe nguvu waende Cairo Misri. Maana yake ni nini? Timu ambayo itaenda South inahitaji matokeo kwenda hatua inayofuata, lakini timu ambayo itaenda Misri inahitaji matokeo pia. Kwa hiyo hawa wote walitakiwa wapate haki sawa. Hii ni favor, mimi siiti ni yake kwa sababu moja, sio haki ya fan base ya Simba kupata usafiri. Ni nini? Ni bonus. Tunataki mpira ni starehe, of course, kama goli la mama.
Kama goli la mama vile.
Tunatakiwa mashabiki wapenzi, mpira ni starehe, ndugu mwandishi. Kwa kama ni starehe, tunatakiwa tugaramike. Sasa tunafahamu kwamba uwezo wetu au uchumi wetu, sawa, sisi wapenzi, wanachama na mashabiki wa Simba tunafahamu uchumi wetu. Sasa kama tunapewa support au kama support inatolewa, itolewe kwa usawa. Ingekuwa kwamba anayeenda ni mmoja amepewa, mwingine haendi, ni sahihi. Lakini hili swala limeanza na halijaanza leo, niseme tu niwe muwazi. Baada ya timu nyingine kushiriki michuano hii, ndio hizi mambo zimeanza. Hata swala la kununua goli kwa mama ni hamasa ambayo imekuja baada ya ndugu zetu kuanza na wao kujitafuta. Wakati sisi miaka yote tunacheza, na ukiangalia sisi tumecheza robo finali nyingi, robo finali zote ambazo tumecheza nyumbani tumepata matokeo chanya kwa maana ya goli. Robo finali ambayo tumepoteza ni hii, lakini msimu huu tumekuwa na baraka ya kuingiza timu mbili. Nini nilikiona ni kuongeza hamasa kwa timu zote mbili, kama kweli tunahitaji taifa liwakilishwe vizuri. Lakini unapokuja kumtenga Simba Sports Club, unapokuja kusema kwamba ngoja nimbebe huyu, huyu unamwacha, maana yake ni nini?
Mnajiweza, lakini nyinyi ndio wazee wa hizi show, mzee mwenzangu.
Tafsiri inayokuja ni nini? Ni nepotism. Maana yake Simba Sports Club tunaonekana kama si kitu, wakati sisi ndo icon ya mpira wa Tanzania. Nikuhakikishie kitu kimoja, hiki kitu kimetukwaza sana tukiwa kama wapenzi, mashabiki. Naamini hata viongozi wangu, nilikuwa namsikiliza meneja wangu wa habari, amezungumza vizuri, amezungumza kwa uchungu na amezungumza kwa dhati kabisa.
Kipi hicho alichokizungumza?
Alichokisema juu ya swala la usafiri ni kwamba mpira ni starehe. Kama umewapa hawa posho hiyo na umewapa free transport mpaka South Africa, means ni nini? Wanaenda kuenjoy football, wanaenda kuenjoy maisha. Kwa nini uwape hawa hawa wanyime?
Kwa maana hiyo ndege haijatoka, niseme hivyo.
Narudia tena, Simba Sports Club haijapewa ndege, haijapewa usafiri.
Haya ni maneno yako au ni waraka kutoka kwa semaji?
Simba Sports Club ina watu makini.
Ndio.
Simba Sports Club ina watu wenye akili timamu. Simba Sports Club haichukui tu taarifa. Narudia tena, Simba Sports Club haijapewa ndege, haijapewa usafiri.
Niseme hivyo.
Timu inasafiri saa 8 usiku, taifa inasafiri pale Julius Nyerere. Viongozi tunawauliza vipi, mbona fan base?
Tunataka kwenda Cairo na sisi vipi baba?
Of course sisi wenye Simba yetu tunataka kwenda Misri. Tayari tumesikia kuna mlungule, kuna bonus imetoka huku vipi?
Kuna kitonga.
Of course kuna mteremko kamserereko kametoka. Je, mimi nataka niende Cairo nikamuhimize Clatous Chota Chama kwamba baba, niko nyuma yako, nataka tuende nusu finali. Kipindi cha kwanza tupate goli. Naendaje? Uchumi wa blue. Sawa, tunafahamu wenyewe mambo ni magumu mtaani, lakini kama tunapewa nguvu, si ndio? Sisi tunaenda Misri kuhakikisha timu yetu sawa inafanya vizuri. Sasa kitendo cha kutopewa, kitendo cha hii bonus kutupitia kushoto hatujakipenda, kwa sababu wenzetu bonus walioipata inawezekana ikawapa nguvu wakapata matokeo. Sisi,
Tunaenda kupambana mzee.
narudia tena, bonus inapotolewa mheshimiwa, yani kama una watoto wako wawili, wape wote haki ya msingi ya kwenda shule. Usiseme kwamba huyu anajitahidi sana darasani, si ndio, nimpeleke shule, huyu mwingine akalime. Sio sahihi.
Kwa maana hiyo bonus ilikuwa ni haki ya msingi kwenu nyinyi pia.
Wapeleke wote shule, washindwe wenyewe. Kimsingi serikali imetoa bonus, si ndio? Ilitakiwa wapewe wote bonus. Ilitakiwa kama ndugu yetu anapewa na sisi tupewe. Maana yake ni nini? Bonus itaongeza kitu kuelekea michezo hiyo. Kwa hiyo sisi kama wanasimba tunalaani kitendo hicho, sio kitendo sahihi, sio kitendo ambacho kinaleta afya ya mpira wetu. Unapokuwa unaweka classes, unapokuwa tunaona kwamba serikali yetu sasa kuna namna imetutenga, tunakuwa wanyonge, hatujisikii vizuri. Maeneo yetu ya kujidai tukikaa, wenzetu wanatutambia, hatujisikii vizuri, tunakuwa wanyonge. Kinachotugea tumaini ni kwamba tuko na timu ambayo ina viongozi makini, ina viongozi ambao wanafahamu namna ya kuhandle hizi situations, ina viongozi ambao wanafahamu umuhimu wa mechi hii na kutuambia sisi wapenzi mashabiki ambao hatuwezi kwenda Cairo kwamba tukiwa huku muda wote tunashangilia timu yetu, na nikuhakikishie ndugu mwandishi, tutakuja kuonyesha nini maana ya nguvu moja.
Timu iko Cairo sasa hivi imeshafika, lakini sisi nguvu moja tupo huku tunaiombea timu na kuipa nguvu muda wote. Shekhe, nilikuwa nazungumza na Clatous Chota Chama, naambia baba, tumaini letu pekee pale mbele kwenye upande wa burudani tunakutegemea ndugu yangu. Akaniambia usiwaze, narudia tena, mtakachokifanya sio tu burudani, mtakachokifanya ndani ya first half ni kupata goli la kubreak ile mlima.
Burudani ama maamuzi unataka mzee?
Tukishapata goli la kusawazisha, maanake nini? Tunaingia na mentality mbili, tunaangalia mpinzani ameloa kwa namna gani, kwa sababu itoshe kusema kwamba unaona mechi ya Dar es Salaam mpinzani aliomba maji, sio kwa bahati mbaya. Kama mpinzani aliomba maji Benjamin Mkapa, tunaenda nyumbani kwake na energy ile ile tena mara tatu ya hatari. Kwa hiyo tunachoangalia sisi ni nini? Sisi tunacholia nacho au tunachokikemea zaidi kisifanywe sio tu kwetu, hata kwa mwingine ambaye atashiriki michuano hiyo, kwa sababu tunapeleka timu nne. Kama serikali tukufu, serikali ambayo ni sikivu, mimi naamini serikali yetu ni sikivu, itaamua kubeba jukumu la kutoa bonus kwa mashabiki wapenzi sawa wa chama lolote ambalo lipo linaloshiriki michuano hiyo, itoe kwa usawa.
Linalowakilisha nchi.
Of course kama ataenda Azam shirikisho, bonus ikitoka asitengwe, apewe, ni haki ya msingi kama itatolewa. Kama itatolewa okay, lakini kama itatolewa bonus wapewe wote. Kwa hiyo kitendo cha kutopewa hiyo bonus, kitendo cha kuto kuona ndege ya mashabiki wanaoenda Cairo wakati tuna wenzetu wanapita Karume wanatutambia, ni kitendo ambacho tunakilaani, ni kitendo ambacho nafikiri serikali inatakiwa liangalie vizuri na kuona kwamba Simba Sports Club ndo icon. Sasa kama huyu ndo mwanzilishi, ndo icon ya mpira huu, sasa hivi tunapata burudani, tunafurahi. Sawa, ni kwa sababu gani? Simba ameonyesha, ameprove, na sio kwa bahati mbaya, consecutively amecheza robo finali tano, sio ndogo. Sasa baada ya miaka 25 mtu anacheza robo finali ya kwanza, bonasi zote zinatolewa, Simba anawekwa pembeni. Ni afya ya mpira, sio afya ya mpira. Tunajisikia vibaya, lakini hatutakuwa wanyonge na hatutaacha kuzungumza na kuiambia serikali yetu kupitia Wizara ya Michezo na hapa TFF kwamba hiki kitu wanatakiwa kipeleke kwa serikali kupitia wizara, na waambie kwamba jamani, hili swala sio sahihi, hili swala tunalikemea na hili swala halina afya. Umenielewa? Na pia kuelekea mechi hizi, je, maandalizi sahihi sawa yakifuatwa, hizi timu zinaweza kupata matokeo. Sasa leo hii unaponiwekea kigingi kama hiki, unategemea mimi nitamsupport yule jamaa anaenda South? Mimi namwombea ale chuma, hasa nikimwombea ale chuma taifa linaumia. Lakini tunafikia hatua hiyo ni kwa sababu moja, tayari inaonekana kwamba kuna mmoja anabebwa, anapewa favor kubwa kuliko sisi, kitu ambacho sio. Mechi yetu dhidi ya Ahly Dar es Salaam tumetoa kiingilio, umeelewa? Ilikuwa full house pale. Mimi kama mpenzi shabiki na mwanachama wa Simba natambua umuhimu wangu, natambua wajibu wangu kwamba ni lazima ni support klabu yangu kwa kwenda uwanjani. Siendi bure, nitafute pesa, nikate tiketi niende pale Sunderland nikanunue jezi, niende pale Sunderland nikanunue kofia ambayo ina nembo ya Simba. Ndipo mapato yanapoingia na timu inafanya vizuri kupitia usajili na vitu vingine. Sasa inapokuja changamoto kama hii, hatujisikii vizuri, tunalaani tukiwa kama wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, na tunasema kitu kimoja, hili sawa, tutakuja kumalizana nalo baadaye baada ya mchezo wetu, lakini kwa sasa focus zetu zote zinahamia Misri tulipoishia. Performance ambayo tumeifanya hapa Dar es Salaam dhidi ya Mwarabu, tunaenda kuanzia pale, na nikuhakikishie tutarudi hapa tukiwa na ushindi. Simba Sports Club ndio sababu ya Benjamin Mkapa Lupaso. Nitakukumbusha msimu 2003 Simba Sports Club sawa, anaenda kumtoa Zamalek katika ubora mkubwa. Simba Sports Club hapa alishinda goli moja, tukaenda kule tukapigwa goli moja, tukaenda kwenye hatua ya matuta. Matokeo hayo yanakisi pia msimu huu. Ndio maana nikakwambia tumeruhusu goli moja. Kimsingi tunatakiwa twende tukaanze kuforce, twende tukaanze tukapambane kiwanjani, tupate goli la kusawazisha. Baada ya kupata tunaangalia alternative mbili tu. Kama kuna nafasi ya kuongeza goli, tuendelee kupambana tupate goli. Kama tunaona hamna option ya kupata goli, tulinde tulichokuwa nacho kwenda kwenye hatua ya matuta ambapo hakuna mwenyewe. Na Simba Sports Club kupitia golikipa Ayub Lakredi ametuonyesha sawa, ni super golikipa, miongoni mwa golikipa ambao tumewapata wa kigeni sawa, katika hii misimu mitano, yule ni best goalkeeper, tuna imani naye kubwa, na ndio maana leo nilikuwa namtazama uwanjani alivyoenda pale JK Nyerere, alikuwa ana fly, unamuona ni mtu ambaye anaenda kukugea kitu, hana mashaka, hana hofu, ni mchezaji mkubwa, ni golikipa wa daraja la VIPA.
So
Umenielewa? Narudia, ni golikipa wa daraja la VIPA.
Ni golikipa ambaye anacheza kwenye timu kubwa. Klabu namba 5 Afrika ni Simba Sports. Utanikumbusha saa hizo timu nyingine ni namba ngapi? Lakini mimi ninachojua Simba Sports Club kwenye renki ya vilabu bora Afrika ni namba 5. Tunacheza na mtu namba 1 heavyweight ambaye ni Ahly. Ndo sawa Real Madrid wa Afrika, sio timu ndogo. Kwa tunachokisema tukiwa kama mashabiki, wapenzi na wanachama ni kwamba lazima tuende na kitu kimoja, twende na jukumu namba 1 la kuhakikisha timu inapata matokeo. Jukumu namba 2 sawa ni kuona tunatoa ushauri sahihi hasa kwa serikali kupitia changamoto ambazo tumekutana nazo kuelekea njia yetu ikiwemo ile usafiri. Sio sahihi, huwezi kuacha sawa, huwezi kuacha kumsapoti huyu ukamsapoti huyu. Icon ya nchi, timu ambayo inavaa Visit Tanzania kwa sababu nembo. Mimi nitakwambia Simba anavaa Visit Tanzania, afu wewe utaniambia timu nyingine inavaa nini?
Toka msimu huu hapa mbele. Hapa mbele. Msimu huu imetoka.
Msimu imetoka.
Imetoka.
Imetokaje?
Mambo extra.
Ndio maana nakwambiaje, timu ambayo imebeba taifa kwa kuvaa Visit Tanzania. Sawa? Sasa hayo ni masuala ya kimkataba, lakini mimi naangalia consecutive kwamba Simba Sports Club amepeperushaje bendera ya nchi. Mimi nafikiri yani katika timu ambayo itakiwa iangaliwe sawa, kama hot cake, kama priority ni Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Leo hii tunapeleka timu nne ni kwa sababu ya nani? Simba Sports Club tunaenda kule si mabingwa. Lakini sio kwa bahati mbaya, tulishafanya kazi kubwa. Ndio maana sasa hivi hatupo kwenye ubora wetu, lakini tunaenda kushiriki michuano hii. Sasa nini tufanye? Tunafahamu ukubwa wetu, tunafahamu namna ya kucheza tufikie malengo ya nusu fainali. Na ndio maana ukiangalia si malengo yetu ni nusu fainali. Kwa nini? Tumeshaona kwamba eneo la robo tumeshafika mara nyingi, kwa tuvuke hapa twende hatua inayofuata. Sisi hatujaweka lengo makundi brother. Sawa. Yani malengo yetu ya msimu huu ni kuchukua ngao, ngao iko Msimbazi. Ni kuchukua ligi. Bado unaangalia gap. Na mimi ninachoshukuru kwamba mwezi huu kuna heshima, sawa, tutairudisha ndani ya mwezi huu baada ya mchezo na Ahly kule. Tukija hapa tunacheza mechi mbili tu. Alafu tutakutana na wale ndugu zako. Tunatakiwa turudishe heshima yetu na tuchukue pointi 3. Ibaki pointi 1. Sasa hii moja tunajua cha kufanya.
Bana, umeongea mengi kweli kweli, lakini kwa kumalizia, neno moja kwa mashabiki wa Simba kwenye hiki ambacho kimetokea, lakini kuelekea mchezo, machache sana kwa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club.
Yes. Neno moja kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Binafsi naamini kwamba haijaisha mpaka iishe. Tunapitia nyakati ngumu. Tumepitia nyakati ngumu kwenye mchezo uliopita hapa nyumbani ambao tulitakiwa tupate matokeo, na kwa namba zetu tulitakiwa tupate matokeo. Lakini tunaamini kwamba wachezaji wetu walichokifanya hapa wanaweza kwenda kubwaga pale pale Misri. Sasa ni kuwa wamoja, ile slogan yetu ya kwamba nguvu moja as a Simba Sports Club tunatakiwa tuitendee haki. Tuzidi kuwa nguvu moja. Tupambane na malengo yetu mpaka mwisho. Baada ya dakika 90 ndipo tutakapoona je, hii nguvu moja imefanya kazi haijafanya kazi. Na baada ya hapo tutapata direction kwamba kama haijafanya kazi tufanye nini, na kama imefanya kazi tufanye nini kwenye mechi ya nusu finali nyumbani. Ndicho ambacho nawasihi. Kwa hiyo tuzidi kuwa nguvu moja, tuzidi kuisupport timu yetu, tuzidi kuipenda timu yetu. Hakuna nyakati ambazo timu inatuhitaji kama nyakati hizi ngumu. Tunapitia nyakati ngumu, nyakati za maumivu, za mateso, za kalaa, za kebei nyingi huku mtaani. Sasa kwa sababu hata ukitazama hapa kama ndugu wa kamera anaweza kapitisha, utaona. Ukiangalia hapa hamna jezi ya Simba, lakini kuna jezi ambazo zimetawala. Ndizo kalaa ambazo tunakutana nazo. Sio kwamba tunafurahishwa nazo sana, no, lakini inabidi tuvumilie kwa sababu ndio wakati wao na tunawapongeza. Waliiga, wanafanya vizuri, kwa hiyo tunavumilia. Lakini sisi wakati tunaenda kureform timu yetu iwe vizuri, tunaamini kwamba tuna uwezo wa kurudi kuwa vizuri na tuna uwezo wa kufanya vizuri tukiendelea kuwa moja. Kitu kingine kwenye swala la usafiri, of course ni swala ambalo limetuumiza. Niwaambie tu tuzungumze kwa kufuata utaratibu mzuri. Serikali yetu ni sikivu sana, italisikia hili, italifanyia kazi. Lakini tunakazia tena msumari pap, ni kwamba kitendo cha kumwacha Simba nyuma sawa kwenye bonus sio sahihi. Hatukikubali, hatukipendi na hatutapenda kuona kinaendelea. Umeelewa? Kwa sababu tunachoamini sisi ni kwamba hizi timu zote zina fan base. Hizi fan base zote tunazoziona zinahitaji support. Sasa support ya bosi mmoja mmoja, ya mtu mmoja mmoja, ya mtu mmoja mmoja mfukoni, lakini kama serikali inakuja kumwaga umate umate, tupate wote. Swala la kutopewa ndege kwa Simba Kuna namna inatuasili, tunaingia tukiwa, yani kuna namna ambavyo wenzetu wanatutambia wakiwa tukiwaangalia pale Pretoria, tutakuwa tunaona kwamba binafsi nitegemea niwe Misri pale. Sasa sijajua ni uwanja gani, kwa sababu kama ni international pale au ule uwanja mpya, na kwa taarifa nasikia tunapelekwa ule uwanja mpya. Sasa tutaenda kubwaga pale pale. Tutakachokifanya ni kumwambia kaka Zamalek, tulichokufanyia 2003 tukapata Lupaso, huyu naye tunaenda kupiga. Tukirudi sio tena Lupaso, tukirudi tunamwambia bosi Mo, tumeingia nusu, tunataka pale Mo Arena pale Bunju. Tumechoka kudharaulika, tumechoka kuumia, tunataka Mo Arena, weka vitu pale, tia mzigo pale, tuwe na nyumbani kwetu. Sawa eh? Kwa hiyo this is Simba, Simba nguvu moja.
Bana, Shukrani sana bana.
Lakini nashukuru sana. Asante sana.
Karibu sana ndani ya Simba Fans.
This is family. Hii ni familia yetu, kwa hiyo unyama ni mwingi sana.
Bana, umetisha sana.
Nashukuru.